Madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamewataka viongozi wanaohusika kudhibiti tozo zinazotozwa katika mnada wa mifugo wa Nderema kuziba mianya ya uvujaji mapato waliogundua katika mnada huo kutokana na kuwepo matumizi mabaya ya mashine za EFD pamoja na kutoroshwa mifugo. Kwa niaba ya madiwani hao, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mussa Mkombati amesema wamefanya ziara ya kushtukiza katika mnada huo ambapo wamebaini madhaifu ambayo wazi kabisa yanasababisha kupotea kwa fedha ambazo zinatakiwa kuingia katika serikali lakini zinaishia kwa watu wachache.
Moja kati ya mapungufu ambayo tumeyabaini, kwanza, risiti zinatolewa kabla, yani kabla hujamkatia mteja risiti zishatolewa, jambo ambalo mimi sikubaliani nalo na siliafiki. Na hapa lazima nitoe agizo kwa viongozi wa halmashauri. Tunazo posi za kutosha, hakuna sababu yoyote ya kutoa mnyororo wa risiti kabla ya mteja hajakatiwa. Kwa hiyo niwaagize halmashauri wahakikishe kabisa kwamba kila kona ambako kunapaswa kukusanywa mapato lazima kuwe na EFD machine.
Awali wakitoa changamoto zao kwa madiwani hao, wafanyabiashara wa mnada huo wamesema kuwa kitu kinachowashangaza wanatozwa ushuru mara mbili wanapoingiza na kutoa mifugo hata kama hawakuuza mfugo husika, hivyo kuiomba serikali kuliangalia swala hilo.
Ukileta mbuzi hapa unalipia kwanza kibali kile cha nani cha kutoka kijijini, unakuja nacho hapa. Ukishafika hapa, mfano mbuzi hujamuuza, unatakiwa tena umlipie hapa. Sasa unakuta mtu huna hela na umefuata hela, hela hujapata, unaambiwa lazima tena ulipe, ndio tena hiyo mbuzi itoke. Wakati mwanzo kulikuwa hapa, kama una kibali chako kile cha nyumbani, mbuzi hujamuuza, unaruhusiwa baada ya muda mrada wa kuisha saa 8 unaruhusiwa kuondoka na mbuzi wako. Lakini sasa hivi huwezi ukaondoka na mbuzi, ni lazima umlipie, na hata kama hujamuuza na umekuja kuuza.
Afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya mji wa Handeni Asmani Kitabala amesema sababu za kutoa risiti hizo kwenye posi yake ni kutokana na upungufu alionao vifaa hivyo kwa siku ya mnada, ambapo inawabidi kuzitoa risiti hizo na kugawa kwenye milango ya kuingia ili wasikose mapato.
Swala kwamba je, ni haki kutoa risiti kabla hujamkatia mtu, hayo ni mapungufu. Lakini tukimbaini mtu kama huyo kwenye timu huwa tunamtoa kulingana na upungufu wa vitendea kazi, tunatoa list mapema. Huwezi ukawa unasimamia mapato alafu mapato uyaruhusu, kwa maana mtu unayechukua hela yake kwa maana kulipa ushuru lazima umpatie nini? Risiti.
Aidha, kwa upande wake mwenyekiti wa kamati za huduma ya jamii Abdalla Chihumpu ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuboresha miundombinu kama sehemu za kuchomea nyama, vyoo na maji, kwani vitu hivyo bado ni muhimu katika mazingira hayo.
Kwanza wasimame kwenye sheria, kanuni na taratibu za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwamba hili tulioliona la risiti zinatolewa kabla hatujapokea pesa, jambo ambalo linatutia mashaka kwamba ikitokea zile risiti hukupata mteja na umeshazitoa na zimeshasoma kwenye mfumo, je, ni nani anaenda kuzinunua na kuzilipia ili kwenye mfumo kusionekane kuna deni.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.